Melkizedeki alikuwa ni nani? Maswali yamekuwa mengi kumuhusu Melkizedeki. Watu wanajiuliza, huyu mtu alikuwa ni nani? Alitokea wapi? Alikuwa ni nani kiasi cha kumbariki Ibrahimu? Kwa nini Ibrahimu ampe sehemu ya 10 ya vitu vyake? Vipi, Melkizedeki alikuwa ni Yesu au ni Mungu? Hayo ni maswali machache kati ya mengi ambayo watu wanajiuliza kuhusu huyu mtu anayeitwa Melkizedeki, na leo tutayajibu hapa hapa katika kipindi hiki. Ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala na hii ni Hazina ya Kanisa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, unapitwa na mambo mengi. Fanya hima usubscribe chaneli hii na Mungu atakubariki. Melkizedeki ni mtu ambaye anaibua maswali mengi ikiwa habari zake zimeandikwa kwa uchache sana katika Biblia. Ni mistari mitatu tu katika Biblia ambayo inatuonyesha Melkizedeki katika kitabu cha Mwanzo, halafu inatafsiriwa katika kitabu cha Waebrania. Mistari hiyo katika kitabu cha Mwanzo inasomeka kama ifuatavyo: Mwanzo 14, 18 hadi 20. Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu, akambariki akasema, Abrahamu na abarikiwe na Mungu aliye juu sana, muumba mbingu na nchi. Ahimidiwe Mungu aliye juu sana, aliyewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Basi hapo ndipo mwanzo wa habari za Melkizedeki na mwisho wake katika Biblia. Hatujui asili yake, wazazi wake, kama alioa au ana watoto. Pengine uchache wa habari yake ndio unaosababisha maswali yawe mengi, ila kwa mistari hii mitatu inatuonyesha mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, alikuwa ni mfalme wa Salemu. Jambo la pili, alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu sana. Hapo pia kuna mambo kadhaa ambapo tunamwona huyu Melkizedeki anatawala Salemu, ambayo maana yake ni amani, na ambapo baadaye ikaitwa Yerusalemu, ambao ni mji wa amani. Kabla ya Yerusalemu kuwa mji, lilikuwa taifa lililoongozwa na Melkizedeki, na inasemekana lilikuwa ni taifa zuri mno lililopelekea jina hilo la Salemu, yaani amani. Hii inaonyesha Yerusalemu ilianza kabla ya Israeli. Ni ajabu sana. Sasa swali linakuja hapa, huyu bwana ukiachana na kazi yake kama mfalme, pia alikuwa kuhani wa Mungu. Inashangaza kwa sababu ukuhani ulianza kipindi cha Musa na wakapewa agizo hilo Walawi. Inakuwaje mtu huyo? Sasa Waebrania anajaribu kutuelezea hapa. Waebrania sura ya 7 mstari wa kwanza hadi wa 4. Kwa maana Melkizedeki mfalme wa Salemu, kuhani wa Mungu aliye juu, aliyekutana na Ibrahimu alipokuwa akirudi katika kuwapiga hao wafalme, akambariki, ambaye Ibrahimu alimgawia sehemu ya 10 ya vitu vyote. Tafsiri ya jina lake, kwanza ni mfalme wa haki, tena mfalme wa Salemu, maana yake ni mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake, bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Huyo hadumu kuhani milele. Basi angalieni jinsi mtu huyo alivyokuwa mkuu, ambaye Ibrahim baba yetu mkuu alimpa sehemu ya 10 ya nyara. Sasa utagundua maandiko haya ya kitabu cha Waebrania ndiyo yanayowachanganya watu zaidi, lakini lengo la maandiko haya ni kuwaelezea zaidi kumuhusu huyo Melkizedeki, kwa kuwa huyu bwana jina lake lina maana ya mfalme wa haki, mfalme wa amani. Hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake. Huyo mtu ni nani? Mwandishi wa Waebrania anasema anafananishwa na Kristo. Sasa Kwa sababu anamfananisha na Kristo, hebu tuzione sifa za Kristo, ambapo sifa ya Kristo ya kwanza ni mfalme wa haki na amani, ambapo tafsiri ya lile jina la Melkizedeki ni mfalme wa haki na amani, na Kristo ndio sifa zake. Lakini pia sifa ya pili ya Kristo ni Alfa na Omega. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 8 nasema, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana aliyekuwako, aliyeko na atakayekuja, Mwenyezi. Kwa hiyo hii ni sifa ya Kristo, hana mwanzo, hana mwisho, Alfa na Omega. Hii ni tafsiri ya lile jina la Melkizedeki. Jambo la namba tatu ya sifa ya Kristo ni kuhani mkuu wa Mungu. Tunaona Melkizedeki pia alikuwa ni kuhani wa Mungu aliye juu, na huyu hapa Kristo ni kuhani wa Mungu. Kwa hiyo unaona kabisa hapa sifa za huyu Melkizedeki na jina lake ndizo sifa za Kristo. Na mwandishi anasema anafananishwa na mwana wa Adamu, anafananishwa na Kristo. Sasa sawa, anafananishwa na Kristo, lakini je, Melkizedeki ni Kristo? Watu wengi wanasema Melkizedeki ni Kristo aliyemtokea Ibrahim alipotoka kupigana vita. Sasa jibu ni hili hapa kwamba hapana, Melkizedeki sio Kristo. Melkizedeki sio Yesu. Melkizedeki alikuwa ni mwanadamu wa kawaida aliyeishi duniani, aliyezaliwa na wazazi, ila tu tafsiri ya jina lake ndio lililoleta utata. Ila yeye mwenyewe ni mwanadamu na aliishi kipindi cha kina Ibrahim. Mfano wetu leo kuna watu wengi wanaoitwa Emmanuel, maana yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Je, hao ni Mungu? Jibu ni hapana, ila jina ndio lina maana hiyo. Hivyo jina la Melkizedeki, maana ya tafsiri ya jina lake ndio hana baba, hana mama, mfalme wa amani, mfalme wa haki, hana mwanzo wa kuzaliwa kwake. Kwa hiyo hili jina la Melkizedeki lilikuwa linamtabiri Kristo Yesu ambaye anakuja kuwa mfano, anakuja kuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana. Kwa hiyo Melkizedeki maisha yake yaliishi kama mfano wa Kristo. Kwa nini nasema aliishi kama mfano wa Kristo? Kipindi ambacho anaishi Melkizedeki alikuwa ni kuhani, na ukuhani ulianza kipindi kile ambacho Israeli wametoka Misri. Walipokuwa jangwani, Mungu anampa Musa maagizo na kulichagua kabila la Lawi kuwa ukuhani. Kwa hiyo inamaanisha makuhani wote walianza kipindi kile cha jangwani, na wote walikuwa ni uzao wa Lawi, na wote wale makuhani wakuu walitoka katika viuno vya Haruni. Sasa huyu Melkizedeki hafungamanishwi na huo ukuhani ambao walikuwa wanaufanya katika Israeli. Ina maana gani? Ina maana kwamba huyu ni kuhani tofauti kabisa na wale makuhani. Kwa anapokuja Kristo Yesu, anamaanisha yeye ni kuhani mkuu ambaye pia hafungamanishwi na ukuhani ambao Haruni alikuwa anaufanya au wale Lawi walikuwa wanaufanya. Ukuhani wa Kristo ni mkuu zaidi na anaitumikia madhabahu ya juu zaidi, na ukuhani wake ni natural. Sio ukuhani kisa amezaliwa na kabila la Lawi ndio anakuwa kuhani, hapana. Anakuwa kuhani kwa sababu yeye ni mkuu. Hivyo Melkizedeki alikuwa ni mwanadamu mfano wa Kristo, lakini hakuwa ndiye Kristo. Melkizedeki alikuwa ni mwanadamu mfano wa Kristo, lakini hakuwa ndiye Kristo. Tofautisha mfano na kitu halisia. Sisi wanadamu ni mfano wa Mungu, lakini si Mungu. Sisi ni mfano wa Mungu, lakini si Mungu. Basi Melkizedeki alikuwa ni mwanadamu mfano wa Kristo kabla ya Kristo mwenyewe katika mwili. Kwa hiyo yule Melkizedeki alikuwa ni mfano wa Kristo kabla Kristo mwenyewe hajaja katika mwili. Jina langu ninaitwa Mwalimu Vincent Mwakisyala wa Hazina ya Kanisa. Kwa leo tutaishia hapa. Usiache kusubscribe, kushare kwa wengine video hizi, na Mungu atakubariki.